ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili jambo zima la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Hakuna mwanadamu na Muislamu khas ana udhur ya kutomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kingi na kidogo alichoturuzuku sisi. Na inatosha tu kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kauli ambayo imejumlisha yote ambayo unayadhania wewe, ambayo yatakukinaisha wewe ili uweze kujua neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hazina kipimo wala hazina mizani. Allah anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Haya maneno yanakutosha kabisa. Lau kama wewe utajaribu kuyahesabu, nikisema kuyahesabu ni wingi, yote unayajua wewe katika naim ambazo Mwenyezi Mungu amekupatia, ambazo unazihisi na zingine unaziona, basi hakuna mizan au miqyas ambaye inaweza ikapima neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yako wewe. Falillahi alhamd wal minna. Na baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, kukumbushia ibada tukufu kabisa, ibada ambayo imetiliwa mkazo na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kawaamrisha waliokuwa bora kushinda mimi na wewe, malaika, kisha akawaamrisha waumini kwa ujumla wasimamishe hii ibada, ambayo ibada hii wengi wameghafilika nayo. Na wallahi lau tukaiweka katika mizani yetu ya ulimwengu sasa hivi na mambo yanavyokwenda min qabl na min ba'd, basi hii ibada yende ikawa ndio suluhisho ya matatizo yote ambayo wanadamu wanayokumba leo. Mwanadamu shakhsiyatan, yeye mwenyewe katika personality yake, na vile vile ijtimaa, yani katika society, lau ibada itakithirishwa, basi matatizo yetu mengi sana tutayatatua. Nayo ni as-salatu ala nabi. Wewe ichukulie unavyoichukulia, lakini si maneno ambayo nayatoa kwenye mfuko wangu, bali maneno ya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayemswalia Mtume kwanza anasamehewa madhambi yake, anapandishwa daraja. Daraja laysa fi dunya bal fi aljanna. Anayemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondolewa matatizo yake ya kiulimwengu kabla la akhira. Zile qalaq, depression ambayo ndio leo inamaliza umma. Maradhi ya depression inawamaliza watu kuliko maradhi yote. Dhiki zimewajaa watu kwa sababu ya matatizo ya ulimwengu, matatizo ambayo yamesababishwa na mikono yetu, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama asabatin min musibatin illa bima asabat min musibatin illa bima qaddamat aydikum wa ya'fu an kathir. Haiwapati nyinyi matatizo na misiba isipokuwa ni yale ambaye mikono yenu imetanguliza. Na moja katika kutanguliza mikono yetu ni sisi kusahau yale ambayo tumeamrishwa na Mtume SAW sallam, na mojawapo katika amri hizo ni sisi kumswalia Mtume, na inaondoa dhiki katika moyo wako, inaondoa tabu. Na katika riwaya vile vile wale ambaye ni madiun wanadaiwa, basi kithirisha sana kumswalia Mtume. Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidishia wewe katika kulipa madeni yako. Kisha ndugu zangu katika imani, baada ya kukumbushia hilo jambo ambalo linatupatia sharaf kwamba amekuamrisha Allah ukamswalia Mtume, jambo linalofuata ni jambo ambaye ni wasia ambaye ni khalida, naye ni wasia wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taqwa Allah. Taqwa Allah kwa taarifa ambayo ni fupi kabisa ya mukhtasar kabisa, ni wewe kufata amri za Allah na uwepo alipotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala uwepo ukawa, na kukaa mbali na makatazo ya Allah. Hiyo ndio takwa. Allah anakutaka leo wewe katika msikiti salatul jumaa upo, hiyo ndio takwa. Kilichokuleta wewe ni takwa. Allah amekukataza sehemu fulani usiwe katika maasi, ukakaa mbali, hiyo ndio takwa. Lakini la kusikitisha, na mara nyingi tunapenda kumushia maneno ambayo yuktabu bima'i dhahab, yanaandikwa na wino wa dhahabu, maneno ya mwanachuoni maarufu Ibn Rajab Al-Hanbali, anasema kuhusiana na taqwa, innal wa'idhina biha kathir wal 'amilina biha qalil, hakika wenye kukumbushia na kuhusia taqwa ni wengi, makhatib wa misikiti, mudarrisin wanaofundisha madarsa na katika vitabu, lakini hakika ya kuifanyia kazi takwa wacha Mungu ni wachache. Na hilo ndilo janga kuu tulikuwa nalo sisi, kwamba wengi wetu hatuangalii tunapoasi, tunaangalia udogo lile dhambi. Wakati mwingine hii ni dhambi ndogo tu, lakini usiangalie udogo lile dhambi, angalie unayemuasi ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kila mwanadamu na viumbe wengi wanatafuta saada, wanatafuta maisha mazuri. Kila mmoja wetu, hata wanyama wanatafuta saada, anataka ale vizuri, afanye jimaa, na wanadamu ni zaidi. Anayetafuta riziki halali anatafuta saada. Jambazi anayekwenda kuiba vile vile anataka good life, anataka maisha mazuri. Kwa hiyo saada ni kitu fitri ambayo wanadamu wameumbiwa nalo, na bilaks ya saada ni shaqa, shida, tabu. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza saada kwenye Qur'ani ni nini, na akaeleza shaqa ni nini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katufunza katika hadithi nyingi sana. Kwa yule mtu ambaye anataka saada istimraran, continuity ambayo inaendelea mpaka siku atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi azingatie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mawaqif nyingi katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza masala ya mtu kuwa na maisha mazuri, na vile vile vipi utaweza kupata maisha mazuri, maisha ambayo hayana shaqa. Na shaqa ni istimrar ya matatizo, ni matatizo yenye kuendelea, dhiki, tabu, mazito, majanga, yote yanaitwa shaqa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha hivi, ametuletea mitume wakatufunza, maulama wakatueleza. Letu sisi ni kuzingatia ili tuweze kuishi maisha mazuri. Na ametaja kwenye Qur'ani kwa sababu ya wakati, jambo la kwanza ambalo litakuepusha wewe na matatizo na shaqa Uweze kuishi maisha mazuri, ndugu yangu katika imani, ni wewe kuwa mzuri kwa mzazi wako, hususan mzazi wako wa kike, mama yako. Kwa wale ambaye mama zao wako hai na vile vile baba zao wako hai, basi kuwa bar kwa wazazi wako, lakini bir izidisha zaidi kwa mama yako, kwa yale majukumu ambaye Allah kampa juu yako wewe, kuanzia bidaya ya maisha yako mpaka ukafika ulipofika, mama yako. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza hikaya ya Maryam alayhi salam. Maryam alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza vipi Jibril alayhi salam katika suratul Maryam alivyomshukia na kumpatia bishara na kushika mimba, na akapata matatizo aliyopata ya kuzaa, na matatizo makubwa yalikuwa ni yeye kujieleza kwa watu wake. Kapataje mtoto na hana bwana? Ardhi, ndugu zangu, ardhi yako, heshima yako ni ghali. Heshima hainunuliwi na pesa, ndugu zangu katika imani. Unaweza ukafilisika kesho ukawa na mali, unaweza ukawa mgonjwa leo kesho ukawa na afya, lakini ndugu yangu, ardhi yako, heshima yako ikishaondoka ni kama chupa inapovunjika, hauwezi ukairudisha. Ya Maryam, ya Maryam, umetuletea aibu gani hii? Tena unamkumbushia ya ukhta Harun. Harun alikuwa ni mja mwema aliyotangulia. Baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa baghi, umefanyaje mambo haya? Swali gumu hilo. Vipi wewe umekuja na mtoto na wewe hujaolewa? Alifanyaje? Fa asharat ilayhi, akamuonesha ama akaelekeza ishara kwa mwanawe Isa bin Maryam alayhi salam. Isa akamtetea mama yake na kumtakasha jina lake, akaambia qala inni abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao wanasema Isa ni Mungu, yeye Isa akasema mimi ni Abdullah, mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inni Abdullah atani alkitab, baada ya kuwa mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu nimepewa sheria, nimepewa wahi, nimepewa kitabu. Atani alkitab waja'alani nabiyan, na akanijalia kwamba mimi ni mtume. Wa awsani bis-salah waz-zaka ma dumtu hayya. Risala kwamba mimi ni mja wa Mungu kwanza, pili nimepewa kitabu, tatu nimeamrishwa kusimamisha sala na zaka. Kisha mahalu shahid, wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Kisha Mwenyezi Mungu akanijalia mimi nikawa ni mwema kwa wazazi wangu, wala sikuwa mjabari, jeuri, shaqi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ukiwa mwema kwa mzazi wako, jua kwamba wewe utaishi maisha mazuri hata kama huna kitu. Na wewe ukiwa ni muovu kwa wazazi wako, hata Mwenyezi Mungu akufungulie dunia, utaishi maisha ya shaqa, maisha ya shida. Wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, nikawa ni mzuri kwa mzazi wangu. Mama sahabi aljalil anakuja kwa Rasul sallam, anamwambia man ahqqu an-nas bihusni sahabati, ni nani ambaye anafaa kuwa ni bora kwangu mimi, niwe karibu yake, niwe rafiki yake, niye ndo wa karibu kuliko mtu yoyote? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ummuk, mama yako. Kisha akamwambia thumma man, kisha nani? Akamwambia ummuk, mama yako. Thumma man, akamwambia ummuk. Mara tatu. Mara ya nne akamwambia thumma abuk, kisha baba yako. Ndugu zangu katika imani, yende ikawa ya hadithi unaisoma hivi hivi ukasema mama na daraja tatu. Unajua ni daraja gani hizo? Ni daraja ambaye baba hata aruke juu aende chini abadan hawezi kufikia hiyo. Jambo la kwanza, daraja ya kwanza katika daraja tatu hizi, kama baadhi ya maulama wanavyosema, Ni kwamba mama yako alipobeba mimba yako, baba hawezi kubeba mimba. Mama akawa mtu mzima kwa dhiki na tabu ya mimba yako, anatamani wakati mwingine kula mawe, kila harufu inamuudhi kwa sababu fulani yuko katika tumbo lake. Matatizo ya mimba. Hiyo ni daraja ya kwanza, ndugu zangu katika imani. Daraja ya pili ni baada ya wewe kuzaliwa, wakati mazazi yako, thumma sabila yassara, kisha Mwenyezi Mungu akarahisisha ile njia, njia ambayo hata mkono haiwezi ikapita, lakini kwa sababu Allah akarahisisha ukatoka wewe kwa tabu. Na hakuna mwanamke yeyote ukimkumbusha mazazi ya mtoto wake ila hataki kukumbuka siku hiyo, ukelele anayopiga na uchungu anayosikia katika kukuzaa wewe, kukuleta ulimwenguni. Unatoka katika sehemu ambayo ni chafu. Ndio mmoja akasema, kaifa yatakabbar ibnu adam waqad kharaja min makan albawl marratayn, vipi una kiburi wewe na wewe umetoka katika sehemu ya mkojo mbili, sehemu ya baba yako na mama yako, sehemu chafu, sehemu dhiki. Allah ameirahisisha ukatoka wewe. Mama anayepata matatizo analia, wengine mpaka wanakufa wanazaa. Thumma ummuk, kisha mama yako kwa mara tatu, ni wakati anapong'ang'ana kukunyonyesha wewe hauleni kamilini, miaka 2 anapambana na wewe. Watu wamelala usiku kucha, wewe uko macho, mtoto mchanga. Mama hawezi kufunga macho kabla wewe, anang'ang'ana na wewe ili wewe ulale ushibe ndio yeye alale. Thumma ummuk. Alafu leo umeshakuwa mkubwa, ushakuwa wewe ni mheshimiwa, umeshakuwa na mali, unakuja unamdharau mama yako. Allah subhanahu wa ta'ala hakufungamanisha yeye ila mawafungamanisha na wazazi. Waqadha rabbuka alla ta'bud illa iyyah wa bil walidaini ihsanan. Baada ya tauhid ni birrul walidain wa in kana kafiran, hata kama wazazi ni makafiri. Leo unakuja unamnyoshea baba yako mdomo au mama yako, unakuwa jeuri. Allah anasema wala takul lahum uff, wala usije ukasema ah. Hiyo ndio adna ambaye Qur'ani inaweza kukufanya wewe ukaelewa. Ni mangapi ambaye machafu yanatoka katika mdomo wetu ya dharau na kejeli na ujeuri na waiyadhu billah, wakati mwingine mpaka kumkunjia baba yako na mama yako ngumi, na wengine hata kuwapiga wazazi wao. Kesi ngapi tumeona sisi, mtu amemtandika baba yake kichapo cha kisawasawa mpaka baba amelazwa hospitali. Mama usiseme. Ndugu zangu katika imani, ukitaka kuishi maisha mazuri, basi waangalie wazazi wako, hususan mama yako. Mama yako muangalie sana, kama yuko hai mlilie, sio mujarrad kwenda kumbusu kichwa na mguu. Usituletee drama hizo. Haya ni mambo yako katika vitabu. Bir ni wakati mama yako anapokuhitaji, kabla hajasema uko pale. Hiyo ndio uwema, sio mpaka akuite mara tatu mara nne mpaka sauti inakauka. Wewe uko hadhir, baba unasemaje, mama unasemaje, nikalale? Nenda kalale mwanangu, leo unahitaji nini? Tuko wapi sisi na hilo? Wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni moja katika nukta ambayo itakuondolea maisha ya dhiki. Leo wangapi wanakuja kusema, shekhe, nataka kusomewa ruqya, na matatizo, sina raha mimi, biashara zangu haziendi, kazi zangu haziendi, watoto kadha wa kadha. Alafu huyo huyo ndiye anayemkemea mama yake kwa sababu anamlipia nyumba, kwa sababu anampeleka hospitali, kwa sababu anamdhalilisha mama yake, alafu anakuambia nina maisha ya dhiki. Leo wazazi ndio wamekuwa watoto na watoto ndio wamekuwa mabwana, alafu anakuambia nataka maisha mazuri. Maisha gani?
Ruqya gani usomewe? Hata usome na nani ruqya, maadamu mama yako na baba yako hawana furaha na wewe. Na wakati mwingine wazazi hawasemi, wananyamaza, anakuogopa kukuambia ukweli, utampiga. Billah alaikum, katika ulimwengu huu wewe ndugu yangu Muislamu, unafikiri nani anayekutakia kheri wewe zaidi ya mzazi wako? Mzazi yuko tayari kupoteza yote, lakini mtoto wake afanikiwe. Mzazi maadamu wewe ni mzazi, hata kama mtoto wako amefika miaka 60 bado ni mzazi. Hauwezi ukalala mpaka usikie mwanao wa miaka 60 amerudi nyumbani. Akiwa mgonjwa, mama hana raha. Na baadhi ya vijana na wanadamu wanatamani wazazi wao wafe. Wallahi nawaambia ndugu zangu, mzazi amekuwa mgonjwa, amekuwa ni kero, mtu ndani ya akili yake anatamani huyu mzee afilie mbali, tupumzike sisi. Wallahi kama ingekuwa ni makani yako wewe kwa mzazi wako, mzazi wako asikie ni taaban, yuko radhi afe yeye, wewe ubaki hai. Anatamani kwamba yeye akuzike wewe, sio wewe umzike yeye. Mambo ya kusikitisha ndugu zangu, wazazi wamekuwa hawana thamani tena mbele yetu sisi. Lakini mzazi wako abadan abadan atakutakia shari wewe, atakutetea katika kila njia, hawezi kubali upate shida. Mmoja katika marafiki zetu, baba yake mtu mzima sana, miaka 65, na mama yake ni ajuza, mtu mzima. Mama hawezi kulala mpaka mtoto wake wa miaka 65 arudi nyumbani. Baba yenu amerudi? Naam, basi ndo alale. Mama huyo ambaye hana masuala yote kwa mtoto wake mtu mzima. Je, sisi tunafanya hivyo? Ndio maana tunaishi maisha ya shaqa, maisha ya shida, hayana baraka, hayana raha, kwa sababu wazazi wetu tumewatoa raha. Mpaka wazazi wengine wanatamani ya laiti kwamba mtoto wangu angekufulia mbali, wala singemzaa, kwa ile idhlal na matatizo ambayo mtoto wangu ananipatia mimi. Ndugu zangu katika imani, wale wazazi wao wako hai, rudisheni uhusiano mzuri na wazazi wenu, hususan mama zenu, hususan mama zenu. Msiwakasirishe wazazi wenu. Muombeni Mwenyezi Mungu awapatie subra, muwalee wazazi wenu katika hali hii. Yani wazee wanaohitajia nyinyi, inataka uwe na subra ya hali ya juu. Mmoja anakuja kwa Sheikh Muhammad Mukhtar Ash-Shanqiti, anambia Sheikh, nipatie wasia, mama yangu ni mkorofi sana, nifanyeje? Anadhania kwamba Sheikh anamwambia bwana, wewe sasa itabidi umwachane mama yako, mama yangu ananitukana, ananikosea, anafanya kadha wa kadha, haswali, matatizo mengi. Sheikh akamwambia katika hilo subiria, Mwenyezi Mungu amekupa mtihani hapo, hapo ndio kwenye janna yako. Ndugu zangu katika imani, shaqa itakuambata wewe mpaka uingie kaburini, na dhuria yako yote itapata tabu, kwa sababu wewe unapowadhalilisha na kuwadharau wazazi wako. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hali nyingine ambayo hutopata shaqa ukishikamana nayo, naye ni ad-dua, kumuomba Mola wako, kudumu na dua, hatopata halak yule ambaye anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dua, kithirisha dua. Na katika hii suratu Maryam au familia ya Maryam ina mengi ya kuchukua katika hilo. Zakaria alayhi salam, mtu mzima, shazeeka, min alkibari itiya, shakuwa mtu mzima tena, na mke wake ni aqira, tasa, baren, hazai. Lakini mwanadamu ni mwanadamu, anataka mtoto na yeye ili aweze kumrithi kizazi chake kimkhidimie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Qala rabbi, anamwambia Mola wake, qala rabbi inni wahnun azmu, qala rabbi inni wahnun azmu ilayk washta'ala ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi, mimi nimeshakuwa mtu mzima, mifupa yangu imeshakuwa laini, siwezi tena, naomba unitakabalie dua yangu. Mimi hakika sikuwa mwenye ambayo akiomba ananyimwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idh nada rabbahu nidaan khafiya, akamwomba Mola wake dua kwa siri. Ni kwa nini alimwomba kwa siri? Alikuwa anaweza kusoma kwa sauti dua yake. Alimwomba kwa siri kwa sababu yale ambayo alikuwa anayaomba kwa akili ya mwanadamu ni mustahili, hayawezekani. Kisha kuwa mtu mzima, mifupa yake imeshakuwa dhaifu, mke wake ni tasa, na yeye anataka mtoto. Alikuwa anaona haya kuomba mbele za watu. Na hakika Mwenyezi Mungu, hakuna siku mimi nimekuomba ukaninyima. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtakabalia dua yake, akampatia mtoto Yahya ambaye jina lake hajawahi kupewa mwingine zaidi yake yeye, na akamjalia zaidi ya hiyo akawa ni mtume Yahya. Dua, ndugu zangu, haangamii yoyote na dua. Na dua, ndugu zangu katika imani, leo katika ulimwengu nitafutie binadamu mmoja ambaye anawaambia watu njooni muniombe na nitawapatia, hata awe tajiri kiasi gani. Hakuna katika historia ya wanadamu mtu aliambia watu njooni niwape mnachokitaka mimi. Hawezi, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah anawaamrisha, anawaombeni mumuombe yeye awapatie. Na dua, ndugu zangu, ni ibada, kama alivyotuambia Bwana Mtume sallam, ad-dua huwa al-ibada, ni ibada hii. Lakini wangapi katika sisi wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unapopata matatizo wewe, jambo la kwanza unalofikiria ni nani katika wanadamu watanisaidia mimi? Wanadamu watakusaidia leo, kesho watakutoroka. Ndio yule mshairi akasema, la tasalanna bunayya adam hajatan was'al alladhi abwabu la tuhjabu Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdhabu. La tasalanna bunayya adam hajatan, msikuwe wingi wa kuwalilia wanadamu. Hakika Mwenyezi Mungu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu anakasirika unapoacha kumuomba yeye. Wa bunayya adam, na mwanadamu hina yusalu, anapoombwa yaghdhabu, anakasirika. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, hautoangamia na dua wewe. Dua ukikithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu, hata yale ambaye yalikuwa yakufike wewe yatazuiliwa, kama ilivyokuja katika riwaya, ad-dua wal qadar yatasarra'ani ila yawm al-qiyama. Dua na qadar zinashindana mpaka siku ya kiyama. Na kama Mwenyezi Mungu hatakujibu duniani au akakubadilishia kilichokuwa bora, atakuwekea siku ya kiyama, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo dua zako zile hukujibiwa duniani, unajibiwa siku ya kiyama. Utatamani kwamba dua zako zote zisingejibiwa duniani, zijibiwe siku hiyo. Kwa ndugu zangu katika imani, nukta ya pili, ziko nyingi. Dua ni moja katika jambo ambalo litakuepusha wewe na matatizo Na liwe ni sababu ya wewe kuishi maisha mazuri. Kwa sababu ya wakati, nukta ya mwisho. Nukta ya mwisho hii ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia sisi. Neema hii ambayo hakuna umam walipewa kama hii zaidi yetu sisi. Hii neema ilikuja kusadikisha vyote vilivyotangulia na kuja kutupatia ukweli wa habari zilizotangulia na zitakazokuja. Naye ni Al-Qur'an. Allah anasema Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Taha, hizi ni herufi ambazo hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. E Muhammad, wewe hatukukuteremshia Qur'ani iwe ni dhiki kwako wewe. Qur'ani ambaye ni miujiza, Qur'ani ambaye ni shifa lima fi sudur, ni dawa ya vifua. Qur'ani maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ndugu zangu ambaye inampatia mtu utulivu. Qur'ani hii ambayo unapoisoma wewe Allah anakuondoa shaka. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi. Hichi ni kitabu hakina shaka ndani yake, rahma kwa walimwengu. Qur'ani hii ambayo imekuja kukufanya wewe kuwa mwanadamu. Qur'ani hii ambayo imekuja kusadikisha habari zote zilizotangulia. Mitume wote walikuja na risala moja. Yale ambayo nyinyi hamkuwa mnayajua, mnayasikia, mnayapata katika uhakika wake wa Qur'ani. Na ndio ilikuja kufunga kazi ya vitabu vyote samawi. Vipi utasoma Qur'ani wewe ikulete shida ya Muhammad, wakati Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watu wake ahli, kama alivyosema Mtume sallam, ahlul Qur'an hum ahlullah wa khasatu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema watu wa Qur'ani ni wangu mimi. Kwa nini usifurahi wewe mwenye kusoma Qur'ani? Mbele ya khalaiki ya watu Allah anawaita ahlul Qur'ani, njooni watu wa Qur'ani nyinyi, soma warattil kama ulivyokuwa unasoma duniani. Aya mwisho ndio manzili yako fil janna. Ahlul Qur'an ahlullah wa khasatu, special. Billah alaikum, mnaonaje mkiamka asubuhi muone misafu yote ni nyeupe, hakuna maandishi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Umeamka unafungua Qur'ani hakuna kitu. Mashafu unafungua haina kitu chochote, nyeupe kabisa. Ni shakaa aina gani itakayo katika ulimwengu huu? Ni mangapi ambaye ameleta uadilifu ya Qur'ani? Wanawake walikuwa hawarithi, Qur'ani ilipokuja ikawarithisha wanawake. Zina na riba na yale mambo yote yenye kumdhuru mwanadamu yote yametajwa kwenye Qur'ani, ahkam na aya za kumrudisha mtu kwa Mola wake na kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imeleta adala, imeleta furaha, imeleta utulivu katika moyo Qur'ani. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, hakika ukumbusho wa Mwenyezi Mungu, na hakuna dhikr bora kuliko Qur'ani. Waulize ahlul Qur'an, ama wewe jiangalie nafsi yako kabla hujasoma Qur'ani na baada ya kusoma Qur'ani, moyo wako uko sawa? Hauwezi kuwa sawa. Asiyesoma Qur'ani ni mayit, ameihama Qur'ani. Mathalu alladhi yadhkuru Allah walladhi la yadhkuru Allah kamathali alhayy walmayyit, mfano yule anayemkumbuka Mwenyezi Mungu na yule asiyemkumbuka Mwenyezi Mungu ni mfano wa uhai na umauti. Na hakuna a'dham dhikr zaidi ya Qur'ani. Anayesoma Qur'ani yuko hai, walau ala firash, hatta firash almaut. Yuko wangapi wanakufa huko wanasoma Qur'ani? Wangapi tunaona sisi katika mitandao na habari, mashekhe wanatuambia mtu anakufa yatlu alquran. Mmoja amepata ajali, nikimalizia khutba yangu, moja katika nchi ya Kiislamu, katika mji wa Riyadh, shekhe mmoja anahadithia, anasema kuna kijana mmoja. Huyu kijana alikuwa kazi yake anapenda kufanya tauziat, kuwapatia masakini. Mshahara wake mwisho wa mwezi akipata nusu anachukua, ananunua dakiki, unga na tamar, anakwenda kule kwenye makaria vijijini kuwalisha watu masakini. Mshahara mdogo, lakini fiha baraka. Na akienda ni hafidh alquran, yatlu alquran, na huko akirudi anafanya murajaa. Yawm min alayam akapata Hadath mururi, akapata accident, ajali mbaya sana. Alipopata ajali akawa hana fahamu, damu zimejaa kwenye mdomo na kwenye pua. Wale maskari traffic ni Waislamu, wanamuona huyu mtu katika sakarati al-maut. Wakana yuhamhim, alikuwa akitoa sauti ya kuguna, yani kama anataka kuzungumza kitu kusema. Yule askari akasema, nadhania huyu kijana anataka kutoa shahada. Akamchukua na mwenzake, yule askari mwenzake, wanampangusa, wanamwagia maji, wanampeleka hospitali. Wanasema walipokuwa wanampeleka hospitali katika ambulance, wameshamsafisha pua yake na mdomo, damu imepungua. Wanasema, tunamwambia qul la ilaha illa Allah. Wanasikia sauti kwa mbali, wakisogea karibu wanasema kana yatlu alquran. Anasema sisi wenyewe tukajiona kwamba sisi ndio kwanza tunasilimu, tunamwambia atoe shahada, yeye anasoma aya min ayat ya Qur'an hatta faragha alhaya, mpaka anaondoka duniani wa yatlu alquran. Ahlu alquran hum ahlu Allah wa khasatuhu. Hawezi kuwa shaqi mtu anayesoma Qur'ani, sura yake ina nuru, hata kama ni mweusi moyo wake una nuru, na Allah anampatia nuru fi alqabr. Ahlu alquran, ndugu zangu katika iman, alaina bilquran, tutahidi isipite siku ya Mungu ila wewe umefungua mashafu unasoma Qur'an, japo kuwa peji moja. Usilale usiku kabla ya kusoma Qur'ani. Kuwa jambo la mwisho wewe usiku kabla ya kulala, kabla ya roho yako kwenda kwa Allah, imeachana ikiwa nasoma Qur'ani, na asubuhi ukiamka Qur'an. Wallahi ndugu yangu, utaishi maisha ya saada. Man amila amalan salihan, man amila amalan salihan min dhakar, man amila amalan salihan min dhakarin wa untha huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yoyote kati yenu mwanamke na mwanamume akifanya amali njema, basi utamuishisha maisha mazuri katika ulimwengu huu. Na hakuna amali njema kama mtu kusoma Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, ziko nyingi nukta, lakini wakati uturuhusu. Kwa haya matatu tuliyotaja kwa leo tuyazingatie: birrul walidain, dua na tilawatul Qur'an. Haya matatu ya leo umeyasikia hapa, basi yatilie mkazo ili uweze kuishi maisha ya saada kinyume na shaqi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma fuk asra al-muslimin. Allahumma fuk asra al-muslimin. اللهم انصر إخواننا في كل مكان، في غزة وفي سوريا وفي الصومال وفي كل مكان وفي السودان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.